Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mapambano katika ufalme wa Mungu yanaitwa ni mapambano yanayopambanwa kwa nguvu. Toka kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kumpenda Mungu sio kumwambia nakupenda. Hiyo ndo hapo kunakuwepogi kunaleta shida, kwa maana watu hawajui kwa nini Mungu alileta ufalme wake. Mungu alileta ufalme wake kwa kusudi moja, kutukomboa sisi kutoka kwenye utumwa wa nguvu za Ibilisi na kutuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa lugha nyingine, kutoka katika utumwa wa sheria na dhambi na kuweka katika sheria ya uhuru, yaani imani. Sasa mtu yoyote yule aliyeokolewa hayupo ndani ya sheria bila uhuru, yaani yupo ndani ya sheria ya imani. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba unapoingia kwenye imani ni uhuru wenye sheria. Watu wengi wanajua kwamba ukiingia kwenye imani ya kwamba huhukumiwi na sheria, yaani Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi, basi ndio watu wengi wanavyofahamu. Ila imani ni sheria ya rohoni inayotenda kazi baada ya makubaliano kati ya mtu na Mungu. Kwa lugha nyingine, kati ya mtu na neno. Imani bila makubaliano haitendi kazi. Hapo ndo kuna tofauti. Zamani kulikuwa na sheria, haina imani. Ile sheria huo unakubali ama ukubali, ili mradi uitende tu utahesabiwa haki. Kama sheria mojawapo inasema usizini, ukiwa unatamani kuzini, ikatokea unatamani kuzini, na kuonyesha mfano kwa sheria ya zamani, ukaenda kukodi chumba. Wakati mmeenda kukodi chumba, mkafukuzwa, mkatengana, ikatokea hamkuzini. Si kwamba hamkuzini kwa sababu ulikuwa hujakubali, ni ukuzini kwa sababu lile tendo la kuzini halikutokea. Kwa hiyo huyu mtu atahesabiwa kwamba hajazini, Ingawa alikuwa amekubali kabisa kwenda kuzini. Kwa sababu gani? Ni sheria inayotenda kazi bila imani. Umeona? Sasa Yesu akaileta imani. Ndio maana imani ni ya moyoni mwa mtu. Tunaamini katika moyo na kile tulichokiamini tunakitoa nje kwa imani kupitia mdomo. Warumi 10:9. Yesu alileta imani, alikuja kuitimiza ile sheria kwa njia ya imani. Alikuja kuitimiza ile sheria ili uitende baada ya makubaliano kati ya moyo wa mtu na ile sheria. Kwa hiyo mtu akiwa hajakubali kutoka moyoni akaitenda, amefanya dhambi. Ndio maana kila ambalo si la imani ni la dhambi. Umeona? Kwa hiyo Yesu alikuja kuitimiza sheria ya usizini kwa njia ya imani, sheria ya usiibe kwa njia ya imani. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaiba hujakitenda kitendo cha kuiba, ukaona kitu ukakitamani kukiiba, umeshaiba kwa rangi ya Yesu alivyoleta imani, kwa maana imani ni ya moyoni. Ila zamani sheria, hata ukitamani kitu ukasema ile baisikeli nimeitamani, nataka niibe, ukasema kabisa na ukakubaliana, ikatokea wakati wa kutaka kuiba baisikeli ikahamishwa, ikatokea hujaiba, wewe utaonekana ya kwamba hujafanya dhambi kwa sababu hukuiba baisikeli. Kitendo cha kuiba ndio ungeonekana umefanya dhambi. Ila kwa Yesu alivyokuja kuitimiza imani kwa njia, kuitimiza sheria kwa njia ya imani, ukaiona baisikeli ile ukatamani kuiba, kitendo cha kutamani kuiba umeshaiba, kwa maana ni imani, umekubaliana. Umeona? Moyoni, imani ni ya mtu moyoni. Ndio maana Yesu alileta imani ya uhuru. Sasa mtu akuambia hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa imani, basi yeye anajua basi hapa Yesu aishafanya kazi yote, mimi tu nimwamini Yesu. Kuzini Yesu aishatusamehe, hata nitaomba toba. Umeona? Si kweli. Lile neno la Mungu lipo jana, lipo leo na lipo milele. Wanasema mbingu na nchi zitapita, ila maneno ya Mungu yatadumu hata milele. Tena Yesu amesema wazi, vitu vyote vitapita, ila hata yodi ya nukta moja ya Torati haitaondoka mpaka yote itimizwe. Umeona? Hii inamaanisha nini? Yale maneno yote yenye pumzi ya Mungu yana uhai, yana maisha ndani yake, yana uzima. Kwa hiyo ukijua hilo hutaweza kubagua maneno. Ndio maana maneno yote Yesu alikuja kuyatimiza. Kama neno anasema, kuna sehemu maneno mengine alikuwa anasema imesemwa, imenenwa na kwamba usizini, ila mimi ninakwambia ukimwangalia mwanamke na kumtamani umeshazini moyoni mwako, umeshazini naye moyoni mwako. Umeona? Pale alikuja kuitimiza neno. Kwa hiyo kama kuna neno lolote mfalme wa amani alitimiza, umeona, yeye peke yake ndio ana uwezo wa kuyatimiza maneno yake. Ila kama hajayatimiza utaenda nayo hivyo hivyo, kwa sababu hayo maneno ni ya jana, leo na hata milele. Kwa hiyo imani ni sheria ya rohoni inayotenda kazi kati ya makubaliano kati ya wewe na neno, wewe na Mungu. Wewe peke yako haitendi kazi na Mungu peke yake haitendi kazi. Inabidi mkubaliane. Usizini, ninakubali. Sio Imeandikwa usizini tu, mimi nataka kuzini, ila kwa sababu umesema usizini, mimi nataka kuzini. Mimi nataka tu, lakini kama usingekuwa, yani ni na namaanisha ni sheria ambayo ni lazima ukubaliane na neno, sio wewe peke yako wala Mungu peke yake. Nitolee mfano gani? Ndio maana imani inabidi kuwa iwe na imani inakuwa rahisi pale unapofahamu ni kutenda sawa sana Mungu anavyosema. Kwa hiyo imani ni makubaliano kati ya Mungu na neno na mtu anayosema hayo maneno kupitia nini? Mdomo, kutoka kwenye moyo. Kwa maana tunaamini katika moyo na kile tulichokiamini tunakitoa nje kwa imani kupitia mdomo. Imani nifananishe na nini? Kila kitu ambacho si cha imani ni dhambi. Yaani kila kitu ambacho hakijatoka moyoni ni dhambi. Inabidi ukubaliane na moyo wako na neno la Mungu ili utende, na iko kitu kitahesabiwa umetenda kwa imani. Kwa hiyo tuishi kwa imani, tuishi kwa kukubaliana na neno, ndo tunaishi kwa imani, tunaishi kwa kukubaliana. Ni lazima ukubaliane nayo kutoka moyoni. Umeona? Zamani kama ilikuwa imeandikwa usiue, ukamwona mtu ukamkosa na panga, ingawa moyo wako ulikuwa unataka kumuua, hukumuua, huyo mtu ataonekana hajamuua bado, kwa sababu kulikuwa hakuna imani, kulikuwa na sheria, na sheria ile ilikuwa inatenda kazi bila imani. Yaani mpaka tendo lionekane ndo huyo mtu atahesabiwa anakosa. Ila kwa sasa hivi ukimkosa mwenzako na panga, moyoni mwako ukaa kabisa unataka kumuua, si mpaka umuue ndo utahesabiwa kwamba umeua. Moyo wako ukikubaliana na tendo unalolitenda, umeshatenda kwa Yesu alivyosema. Ukimwangalia mwanamke na kumtamani, umeshazini naye moyoni mwake. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuishi kwa imani. Imani ni sheria huru inayotuweka mbali na dhambi. Ni sheria inayotendwa, ina sheria yenye makubaliano kati ya Mungu na mtu. Lazima kuwa na makubaliano. Hiyo ndio inaitwa imani. Kwa hiyo tunaishi si kwa sheria, tunaishi kwa imani, lakini ndani ya imani kuna sheria. Umeona? Kwa lugha nyingine, imani ni sheria ya rohoni inayotenda kazi baada ya makubaliano kati ya mtu na neno. Neno ni Mungu. Umeona? Lazima kuwe na makubaliano. Usipokubali hujatenda kwa imani, kwa hiyo iko ni dhambi. Umeona? Kwa hiyo tuishi kwa imani. Amen.